Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria katika shughuli hii nzuri yenye jambo zuri ambayo imehudhuriwa na watu wazuri na kusikiliza maneno mazuri kutoka kwa watu wazuri. Ndugu zangu, pia wapo wasikilizaji ambao wapo vyumbani mwao, wengine wako kwenye kumbi zao. Bahati mbaya kama kuna waliopo katika vichochoro vyao, lakini ujumbe huu unawafikia. Kwanza kabisa mimi nipongeze familia ya Ngereza ikishirikiana na vijana. Naamini shughuli hii vijana ndio wameratibu jambo hili, na familia kama haikulipenda jambo hili isingeligharamia na isingetoa nafasi. Lakini mimi niwapongeze kwa ratiba hii na matukio haya. Jamani, hizi ndio harusi za Kiislamu, zile tunazoona watu tele, kelele nyingi, vibweka vingi, zile za Waislamu, lakini sio za Kiislamu, kwa sababu kuna mambo yanayowafurahisha watu sana, lakini kuna mengi yanayomkarahisha Allah. Sasa hizo sio za kwetu. Kwa hiyo naomba shughuli hii leo imefanyika, na kwa vile mimi ni baba mzuri, baba mkwe, na hakika kwamba kesho kutakuwa na jambo la wakina mama na wakina dada na wake zangu na mabinti zangu na manyakanga wangu na makungwi wangu watahudhuriapo, sema inshallah.
Asante, asante.
Kwa hivyo niwaambie vijana wa kiume mliohudhuria,
Barabara.
pelekeni salamu kwa vijana wenzenu ambao hawajahudhuria,
Hiyo hajaoa.
kwamba kama familia hii ya Ngereza ina wasichana ndiyo pa kushambulia. Tuwaavye, tuwaoe, tuwazukure, tiwaue, yani tiwaombe, tiwashamize. Lakini pia mimi nimepata hamu na ghamu na wivu kwamba katika familia hii ya Ngereza kama kuna wabwanga washigaewo, wabwanga waliobakia,
Au ni masna.
wajue kwamba na mimi katika yale maua mazuri yapendeza ninao nyumbani,
Bamkwe umeua, bamkwe umemaliza.
ninao mashuleni kwangu,
Allahu Akbar.
ninao kwenye vyuo vyangu Tanzania nzima hii mpaka Zanzibar.
Allahu Akbar.
Zanzibar.
Bamkwe wewe. Allahu Akbar.
Kwa hiyo jamani, ingekuwa ujana warudishwa, kama ujana warudishwa, kama vile unavyoongeza salio kwenye simu, na mimi kesho ngenani hii. Takbir, Allahu Akbar. Kwa hiyo baada ya pongezi hizo niseme hivi, vijana wote mliotoa mada nimewasoma kwamba mwahitaji huruma yangu, mwahitaji huruma yangu. Nyinyi ni vipofu, Niwaonyeshe matunda mazuri yapendeza. Sasa muntafute namba 0714 33 50 30. Sirudii
Bamkwe, bamkwe tafadhali, bamkwe.
Washaandika wale.
Irudia, rudia bamkwe tafadhali.
mpaka nseme nao. Semeni 0714
0714
33 50 30.
33 50 30.
Basi ukinipigia hiyo
Maua.
nitafanya mazungumzo na wewe mukabala, kwamba chombo utakacho wataka cha vipi? Wataka cha kwenda juu au wataka hiha au wataka kimbaombao? Vyote navyo. Hii ina maana kuna wazazi wenzangu wamekubali kwamba Bwana Shemtoi, njoo nyumbani uongee na mabinti zako. Sisi tukisema hawatusikilizi, mwisho chakula pia hawamalizi
Vina hivyo.
na hawapati usingizi.
Vina hivyo, vina hivyo.
Ukiwauliza, nyie wana mbona hamli? Wanasema tumechoka kula kwetu, twataka tukale kwa waume zetu ili tukapate raha zetu, tukajizalie watoto wetu. Jamani, ndoa raha, ndoa raha si raha.
Irudiwe.
Mna ngege wako watatu, kina mama wanapiga vigelegele, babaki hawa watatu watutosha. Baada ya kuongea na nyinyi vijana, niongee na mabinti zangu mnaonisikiliza, hata kama ni mmoja. Waambie wasichana wenzio, mume mwema hapatikani Tangamano, wala hapatikani Mgandini, wala mlango wa chuma. Waume wema ninao mimi kwenye madarisi zangu, kwenye mashule yangu, kwenye vyuo vyangu, kwa sababu nao wamekiri kabisa, bwana, sisi ni vipofu, tutafutie wake wema. Na mabinti nanyi kuweni vipofu, niwaonyeshe waume wema wapo, na miongoni mwao ni hawa wote waliotoa mada na ambao hawajatoa. Allah wahifadhi inshallah. Jambo la tatu na la mwisho, niwaambie wazazi wenzangu mnaonisikiliza,
Zei.
mnategezai na watate tegezai, na abwanga tegezai, na wandee tegezai, kwamba kukamilisha malezi ni pamoja na kuelimisha, kulisha, kuvisha na kuozesha. Kama hujamuozesha binti, hujakamilisha malezi. Kama hujamuozesha kijana wako, hujakamilisha malezi. Hivyo tukae nao vijana wetu, wasipande gari kwa mbele, litawakanyaga. Tusipokaa nao vijana wetu, watalipanda gari kwa mbele, litawakanyaga.
Tawagonga.
Kwa hiyo, enyi wasichana, enyi mabinti zetu, vunjeni ukimya, jielezeni kama walivyojieleza wasichana wanafunzi mwaka 2004 kule Mwanza, wakimwambia Rais Mkapa.
Anasemaje?
Wanamwambia Rais Mkapa, Mheshimiwa Rais, tuna huzuni kuona vijana waliotutia mimba wanakwenda fungwa jela. Ni vizuri tukafungwe nao, tena tuwekwe gereza moja. Yaani upande huo wa pili wafungwa vijana waliowatia mimba wanalia, na gereza la pili wasichana ambao wana mimba zao wanalia, na kumwambia Mheshimiwa Rais, Twaomba turuhusiwe huku twasoma huku tuna waume zetu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wazazi wenzangu, mwanamme katika matamanio ya kuhitaji mke ana 1% tu. Mwanamke katika kuhitajia mwanamume ana 99%. Yaani mwanamke ambaye hana mume aumia, jamani, aumia. Kina mama, kweli si kweli? Wameitikia watoto. Maana mabinti kweli kweli, si kweli kweli. Kwa hiyo tujitahidini kufanya mazungumzo na vijana, na niwaambie vijana kwenye shule zetu za Kiislamu, Islamic Secondary School, kama binti yuko form 3 ataka kuolewa na kijana mwenye sifa, sisi twamsomesha. Hii inaongea wazi, wizara isikie, kwa sababu kwetu sisi kuozesha ni dini kuliko kumwachia mtu azini na huku yuko kazini. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nionyeshe huruma yangu nyingine. Ndugu zangu vijana, inatia huruma sana. Shairi ya Ngereza linataka kuniliza machozi. Yeye alikuwa afurahia, lakini mimi lantia nini? Majonzi, nikiwakumbuka wajane
Aya.
maskini, wajane waliofiwa. Kwa hiyo Ngereza, Iliasa, Khalifa, Kilua,
Mahir.
Mahir na wengineo, kwamba nani swahiba wako
Ndio. Ndio.
unempakiaga na ahadi kwamba we ni ndugu yangu katika Uislamu, ndugu yangu katika familia, ndugu yangu katika dini. Siku nikifa, mke wangu akimaliza eda, njoo uolewana, njoo uangalie watoto.
Takbir! Hapa hapo bamkwe.
Mna hangi mwiniivie.
Hapo.
Kina mama sijui mnanisikia?
Kuna bamkwe, kuna wengine ukiwapa hiyo fursa wataanza kuleawana mapema kabla hata sijaondoka.
Sivyo, sivyo, kwa sababu sisi wote maiti watarajiwa. Huu uswahiba usiishie kwenye hili jamvi. Na maana wajane wamejaa tele waliofelewa, lakini maskini pia kuna wajane wamelazimika kuacha waume walevi, kuacha waume mateja na kuacha waume washirikina. Hawa mabinti wataka wanusuriwe. Hivyo kina mama, ungeni mkono ndoa ya mitaala. Wahadhiri wote sijawasikia wakizungumzia mtaala, yani mathna wa thulatha wa rubaa. Hapo mimi ndio ugomvi wangu na kina mama, ndio ugomvi wangu na kina dada. Ila kwenye hoja hiyo mimi wake zangu sina ugomvi nao. Wake zangu mimi ni manyakanga wa ukewenza, hawana ugomvi na mimi kwa sababu wanaelewa faida yake. Wanaelewa nini faida yake?
Allahu Akbar.
Kina mama wapenda mke ambaye hana mke mwenzie ajue amezikosa faida 24 za ndoa.
Aha. Eh?
Na mwanamume ambaye hana mke wa pili, wa tatu, wa nne amezikosa faida 24.
Aha. Eh, bwana we.
Kwa kimombo zinaitwa 24 CD4. 24 CD4. Nini wewe Eliasa, mhadhara huu hautoshi.
Allahu Akbar. Eh?
Tueleze faida 24 za mke ambaye ana mke mwenzie na faida 24 za mume ambaye ana wake zaidi ya mmoja. Namna gani bwana, mnachezea dini bwana?
Ah ah.
Kwa hiyo baada ya kumaliza hayo,
Eh.
niseme hizi ndoa tunapofurahia kama hivi, ndani yake zina changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto tuzitatue kwa misingi ya dini. Changamoto tusiziachie kwa mabalozi wa nyumba kumi. Changamoto tusiziachie kwa makatibu watendaji. Changamoto tusiziachie wakuu wa vituo vya polisi. Changamoto za ndoa za Kiislamu zisiende mahakamani. Changamoto za ndoa za Kiislamu kwanza kabisa zirudi kwa makungwi.
Manyakanga.
Makungwi na manyakanga. Kuna lugha nyingine wanawaita washenga. Hii ina maana kuna yale mambo ya ndani ya kishamba. Mambo mengi yanayovunja ndoa ni mambo ya nini? Ya kishamba. Mume aweza kuwa mtu wa mjini akaoa mke mshamba. Kwa vile alivyofundishwa na kungwi wake, anaona ndiyo ufundi ule ule tu. Kuna ufundi wa ziada mumeo wa kufundisha, midamu hakufundishi mambo ya haramu, watakiwa umuitikie ili mwende sambamba,
Sambamba yusambimu.
msije mkaleta mbambamba. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo ndoa hizi zisuluhishwe, lakini pia wazazi wa upande wa kwa mke na kwa mume, malalamiko yanapokuja tusipate hamaki.
Ndio.
Yaani tangu akuoe ni uono tu, ni uono, hajaleta samaki mkubwa hata siku moja. Mama, midamu nakaa na nyanjani, basi ni uono tu.
Kambaku.
Sivyo. Lazima tusikilize maelezo ya pande zote ili kutatua migogoro na changamoto za ndoa.
Allahu Akbar.
Lakini pia niwaambie maharusi, mmoja wapo akiwa Salim Ngereza, Abdalla Ngereza na sijui nani hii Ngereza, kwamba ndoa ni chuo hakina kuhitimu.
Na pacha wake.
Kila siku somo la ndoa linaendelea, na kwa sababu laendelea kwa mujibu wa mke uliye naye.
Allahu Akbar.
Tumeelewana vizuri? Somo la ndoa laendelea kwa mujibu wa mke uliye naye. Ukioa mke mwingine wa pili, masomo yanaendelea, masomo mengine zaidi ya haya. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, mimi naomba munisaidie kuchukua namba yangu ya simu, kina dada na kina mama, kwamba nina faili zima limejaa vijana wa kiume ambao wanahitaji kuoa, lakini wamestop kwamba wao vipofu, hawachagui wenyewe, wategemea jicho langu na ulimi wangu huu ni watafutie wake wema. Na hao mabinti nao waliotoka mahadi, waliomaliza vyuo, walioishia darasa 7, nao wamekoma, hawasubiri kuchaguliwa na mtu tangamano wala mlango wa chuma, wanangoja huyu mume niongozane naye mimi, mwambie mwanakombwe, mumeo huyu bwana Mahiri.
Allahu Akbar.
Unaona bana, usije ukatangaza ugomvi huko. Yule yule naye si nimekuchagulia mimi, mwambie bamkwe ndiye alinielekeza, atajifutua, atajiona raha. Kwa hivyo mimi niwashukuru.
Allahu Akbar.
Wallahi mimi nimeingia hapa saa 3:30 kutoka safarini kwangu, lakini nikapiga simu nikamwambia jambo linaendelea, nikasema mimi nitakaukia hapo hapo, na nimekuja na mama yenu mkwe.
Allahu Akbar.
Mama yenu mkwe bwana, ukipenda mambo mazuri usindikizwe na mkeo, kwa sababu ukirudi haya mafunzo yote haya anakwenda kupractice, yani afanya kivitendo baba.
Kwa hiyo anakupata hapo.
Vizuri sana. Amenisemea mtu mmoja, ndio neno langu la mwisho hilo. Asema bamkwe, katika wanawake unaonitafutia, huyo mke utakenitafutia, yani mle mwangu ndani ayafanye ya ndani kuwashinda wa malaya, lakini anifanyie ndani.
Kwa hiyo
Anifanyie nini? Anifanyie ndani, awe mtundu, awe mbunifu, anzuzue, anirushe roho, ampagawishe, anifanye zezeta.
awe mtundu. Allahu Akbar.
Unaona bana?
Ndio.
Kwa hivyo Kina dada maharusi wakaza wanangu mlioolewa na hawa mapacha,
Kina mama wameamka. Ndio.
wafanyeni midoli. Akishaingia ndani mzuze mwili wake, muangalie pa kumshika, mfanyie utundu kama alivyosema mshairi kwamba jikoni mapenzi yaanzia jikoni bwana.
Bonyeze bonyeze.
Na kuna vitu vingine uweze ukasema vya kimaskini, lakini bamia lina nafasi kubwa katika ndoa wewe.
Liunge vizuri bamia.
Mseme nini jamani, muda hautoshi. Mama yenu analalamika saa 6 imeingia.
Anasema uongeze kidogo.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akijalia tutakutana kwenye Nuru ya Familia.
Allahu Akbar.
Nuru ya Familia ndio male watoto wamelala, tutaambiana. Lakini ratiba za harusi kama hizi ziendelezwe, zidumu, kwa sababu anayetaka ukweli atahudhuria.
Mashaallah.
Pangepigwa kigodoro na kijamvi na kinani hii hapa pasingetosha. Wanachojaa ni kuja kuangalia ushenzi na ushenenga, lakini haya mambo ya dini hawapo. Sasa inshallah taala Mwenyezi Mungu aibariki familia ya Mzengereza.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu awape faraja kina mama ambao muda mrefu wamesubiria waume hawajapata.
Amin.
Wawasiliane na mimi inshallah, na ndoa haina uzee, hakuna roho kongwe, utapata mume wa saizi yako. Mnaelewa vizuri bana?
Ndio.
Na vijana wangu ambao hamjaoa, msikate tamaa, mtapata wake wema. Na msiogope kwamba mkienda kuposa mtaambiwa hamna hela. Hela zitatengenezwa na wanandoa wenyewe. Mnaelewa vizuri?
Makubaliano tu.
Wabillahi tawfik.
Na hata wanafunzi
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hata wanafunzi ambao wanasoma wako mahadi, wako wapi?
Hata wanafunzi wote hawa watakiwa kupewa dozi. Ndoa ndoa ni dozi.
Wanaweza wakakufuata pia.
Ndoa ni dawa. Mnaelewa vizuri? Ila mtu mimi akiwasiliana na mimi awe tayari tayari.
Mwingine anasema bado mimi nasoma niko sawa.
Kwa sababu mimi wale wasichana wote ambao wapo tayari kuingia kwenye Islamic Nusra Network wako keshi.
Ndio.
Usije ukaniambia nikupeleke alafu unaoa mwezi Desemba. Usije. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
0714 33 50 30.
Ndio. Allahu Akbar.
Nyingine ya Airtel 0789 48 kenda kenda 48.
Aha. Ndio. Allahu Akbar.
Baba mkwe, baba mzuri, karibuni sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fahmi njoo Fahmi.